Wow!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Mungu ametubariki tena, ametujalia neema nyingine kwa ajili ya utukufu wake. Kwa majina naitwa mtumishi G.M. Emmanuel. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya neema yake. Basi ametutunukia neema ya kushiriki pamoja neno hili. Kichwa cha neno kinasema usimchinje Isaka wako. Ni kwa nini Mungu amesema usimchinje Isaka wako? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakipitishwa kwenye majaribu na Ibilisi, na baada ya kupitishwa kwenye majaribu na Ibilisi wamejikuta wakijaribu kutoa mibaraka yao kwa nguvu na pasipo kumsikiliza Mungu. Hawakuielewa sauti ya Mungu, wakalazimisha, na mwisho wakaamua kutoa kina Isaka wao na kuwachinja pasipo kuona kondoo wa kureplace Isaka. Kumbuka kitendo alichokifanya mzee Ibrahimu alipoagizwa na Mungu ndicho kitendo alichokuja kukifanya Mungu mwenyewe. Akamtoa Kristo, na baada ya Kristo kuondoka tukapata msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Baada ya Kristo kuondoka, damu yake ilishamwagika, tukapata uzima. Sasa unapolazimisha kumtoa Isaka ukamchinja asipatikane kondoo, unakuwa umepoteza ile mbegu ya mibaraka yako, unakuwa umepoteza ile neema ama baraka uliokuwa umesubiri muda mrefu, na hautaona matunda ya ile sadaka, kwa sababu kumbuka ya kwamba Mungu mpaka kumtaka Isaka wa Ibrahimu ni kwamba alitaka imani ya Ibrahimu ijifunue, usahihi wake uonekane. Ibrahimu mwenyewe ajijue yeye na Mungu mahusiano yao yalikuwa karibu kiasi gani, na Mungu naye ajifunue kwa Ibrahimu, Ibrahimu auone utukufu wa Mungu baada ya Mungu kuthamini imani yake. Kwa maana hiyo imani ya Ibrahimu kujifunua kwa Mungu, Mungu anaelewa uwezo wa Ibrahimu kwa ajili ya Mungu. Lakini si hivyo tu, kwamba baada ya sadaka ile Ibrahimu naye anaelewa thamani ya Mungu wake kwenye maisha yake, anaelewa uhalisia wa ahadi za Mungu wake kwenye maisha yake, kwa sababu laiti Mungu angesema Isaka achinjwe, maana yake Mungu aliyemwahidi mtoto huyo Mungu angekuwa mwongo, angekuwa ni Mungu wa hiana. Kwa hiyo unaona sadaka aliyokwenda kuitoa Ibrahimu ama Isaka wake ilifunua imani ya Ibrahimu mbele za Mungu wake. Lakini Mungu naye akataka kujifunua ama kufunua wema wake mbele za Ibrahimu kwa kupitia kondoo. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba wewe unapoenda kumchinja Isaka wako wakati hujaona kondoo alipo, maana yake hauwezi kuona wema wa Mungu, japokuwa unajitahidi kumwonyesha Mungu imani yako na uaminifu wako. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akakujibu vile vile kulingana na kwamba ulilazimisha kutoa sadaka. Lakini kama ulishindwa kusikia sauti ya Mungu kwenye kumuona kondoo, utasikiaje sauti ya Mungu kwenye baraka atakazokujalia? Ni ngumu sana. Kwa maana hiyo, unapofikiri juu ya kumtoa Isaka wako mbele za Mungu, fikiri sana kumsikiliza Mungu kabla hujaenda kumtoa Isaka wako. Lakini pia watu wengi wamejilazimisha kuwa wakina Ibrahim, na wakati tunajua kabisa wakina Ibrahim ni wachache sana duniani, lakini wakina Isaka ni wengi sana duniani. Kwa hiyo tunapojifunza siku ya leo, tambua ya kwamba wakina Ibrahim sio wengi kama tunavyowaza. Wakina Ibrahim ni watu wanaosimama kwa ajili ya kubeba matatizo ya watu. Wakina Ibrahim ni watu wanaosimama kwa ajili ya kulinda utukufu wa Mungu. Wakina Ibrahim ni watu wanaosimama kwa ajili ya kutetea ule utukufu wa Mungu, jina la Yesu lisitukanwe duniani. Wakina Ibrahim ni watu ambao wanasimama kama waanzilishi, watetezi wa imani. Wakina Ibrahim ni watu ambao wanasimama kama watu ambao wamekuwa tegemeo kwa watu wengine, wamekuwa wanasimama kama msaada kwa imani za watu wengine. Wakina Ibrahim ni watu wanaoonyesha njia siku zote. Kwa maana hiyo, tunatakiwa kujifunza jambo hili kwa umakini na tukamwelewa Mungu kwenye maisha yetu. Wengi wamejilazimisha kuwa wakina Ibrahim na wengi wakamwacha Mungu kabisa, kwa sababu walikuwa kama wakina Isaka wakisubiri kuja kufukua vile visima baba yao vilivyokuwa vimefukiwa Na Wafilisti wakang'ang'ana kubeba mzigo wa Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka, wakati Isaka alikuwa bado hajakomaa kwenye maisha yao. Wanajaribu kujifanya wakina Ibrahimu na kutoa mibaraka ambayo haikustahili kutolewa kwa design ile waliokuwa wanaenda kutoa wao. Kwa hiyo ni swala la kujifunza. Ngoja tusome hapa, alafu Mungu atakufundisha zaidi. Mwanzo 22 1 mpaka 2 na 7 mpaka 13 utajifunza neno la Mungu kuhusiana na Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka mtoto wake wa pekee kwa sadaka mbele za Mungu kulingana na sauti ya Mungu ilivyokuja kwake. Lakini utajifunza kuahirishwa kwa Isaka kuchinjwa, badala yake akatokea kondoo kwa ajili ya kumreplace Isaka. Sawa. Nitakueleza vitu vilivyokuwa pale, alafu utaenda kusoma maandiko hayo utaelewa. Ule mstari wa kwanza mpaka wa pili kuna jambo la kwanza, yako mambo matano pale unapaswa kuelewa. Jambo la kwanza, watu wengi eneo kama hili, hata kwenye mambo ya kawaida tu wakijaribiwa huwa ni tatizo. Wanaweza wakamtukana Mungu. Lakini kadri shetani anavyowasumbua sana, wanajitahidi, wanajifanya Ibrahimu, wanaenda kutoa kwa lazima wamtoe Isaka. Alafu wito wao haukuendana na wito wa Ibrahimu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanamkimbia Mungu kabisa na kumuona ni Mungu asiyejibu, ni Mungu wa adhabu, ni Mungu wa mateso, ni Mungu wa majuto. Kwa sababu hawakujaribiwa na Mungu, isipokuwa walijaribiwa na shetani ili kuharibu mibaraka yao. Kwa hiyo ni eneo la kujifunza na Mungu akusaidie. Eneo la pili, Mungu alimwambia Ibrahim, mchukue mwanao. Maana yake mchukue wewe mwenyewe, sio mtu mwingine aje akusaidie. Kwa anaposema mchukue mwanao, maana yake wewe ndio nimekupa hilo jukumu. Wewe ndio nimekupa hilo jukumu. Lakini leo mtu aking'ang'ana kujifanya Ibrahimu, unakuta anachukua mwanae huyo ama Isaka wake huyo ama sadaka yake hiyo ama mbaraka wake huyo, anaambatana na watu wengine, na ni kitendo ambacho hakikutakiwa kwa Ibrahimu. Maana yake unaona sasa ni kutokumwelewa Mungu, au wakati mwingine ameshinikizwa na adui alafu akafikiria yeye ni Ibrahimu. Kwa mwisho wa siku unakuta anaishia kumtukana Mungu badala ya kumbariki Mungu. Eneo la tatu, maandiko yanasema mwana wako wa pekee. Aliposema mwana wako wa pekee, maana yake Mungu alimaanisha kile kilichokamata moyo wako, kile kilichoushika moyo wako. Wengi wameitwa kama wakina Ibrahimu, na Mungu akawaambia wamtoe Isaka. Badala ya kumtoa Isaka, wakatoa kitu kingine duni kabisa ambacho hakiendani na Isaka. Kilichokuwa kinatakiwa mtu atoe kile kinachogusa moyo wake. Mungu anakuambia hilo duka lako lote chukua, peleka kwa yatima wakale, vyote toa mpe fulani, vyote toa peleka mahali fulani. Si umemlilia Mungu, amekupa sasa agizo. Maana yake anautaka moyo wako, hataki vile vitu. Maana yake anautaka moyo wako. Mungu, hili duka limesimama mahali pamoja muda mrefu, vitu hivi vitaenda wapi Mungu? Mbona ni kweli kabisa haviharibiki, lakini nakaribia kudaiwa kodi. Mungu anakuambia sasa, kwa kuwa nataka nikuvushe mwanangu, leo toa vyote ulivyo navyo hapa dukani, alafu mpelekee fulani mwenye duka namba fulani. Yaani ninakupa mfano unaendana na hivyo. Alafu unaenda kwa huyo fulani, unamchunguza, unakuta yeye ni maskini kuliko hata wewe. Alafu hujajua mahusiano yake na Mungu, unamdharau. Ukishamdharau unamwacha, unaacha kufanya kusudi la Mungu. Haujautoa moyo wako, unaenda kwenye draw, unachukua ka 100,000, ka 10,000, unaenda kwa yatima, unasema ndo Mungu amenituma kwenda kumtoa Isaka. Bado hujautoa moyo wako. Isaka alikuwa anaumiza moyo. Isaka alikuwa amebeba moyo. Isaka alikuwa amebeba vinavyomuumiza. Ingelikuwa ndivyo kwa Mungu, wakati wa ukombozi wa ulimwengu asingemtoa Yesu Kristo mwanao wa pekee. Kwa hiyo tunapaswa kujijua hapo. Siongelee swala la sadaka sana leo, nataka kuongelea Ule uzito, ule uthamani, namna ya kwenda mbele za Mungu kama Ibrahimu, ama kujitambua wewe ni Ibrahimu ama shetani ndio anayekuendesha ili ukose njia uje umtukane Mungu. Wengi wamemwacha Mungu, wameamua kumwabudu shetani kwa ajili hii, na wanasema tumejitahidi sana kwa Mungu na Mungu hajafanya. Tumefanya sana, tumefanya sana, tumefanya sana, tumepanda sana, lakini Mungu hajafanya. Ni kwa sababu walitoa vitu ambavyo Mungu hakuagiza na walijitahidi kukaa kwenye nafasi ambazo sio za kwao. Wakina Isaka wapo, wakina Ibrahim wapo, lakini jua ya kwamba wakina Ibrahim ni wachache sana. Vile vile watoto wa ahadi ni wachache, wakina Ana ni wachache, vile vile wakina Samueli ni wachache. Kinachotakiwa ujue umeitwaje. Ujue wakina Samson ni wachache, wakina Yohana ni wachache, mzee Zakaria ni wachache. Na ikitokea umefanywa kama Zakaria, unaweza ukamtukana Mungu kabisa. Kwa tunapaswa tuelewe kwamba Mungu anapokuja kwako kwa design ya Ibrahimu, anakuja kwa design gani? Na shetani anapokuja kukudanganya kwa eneo hilo ili akurubuni, ayapoteze maisha yako, anakuja kwa design gani? Kwa hiyo ni eneo la kujifunza, na baada ya kujifunza uweze kuelewa ule uwepo na uweze kuelewa ukuu wa Mungu ukoje kwenye maisha yako. Sawa. Nne, Mungu akarudia pale, anamalizia kumweleza, anasema Isaka. Kwa nini alimtajia Isaka? Alimtajia Isaka kwa kumaanisha kwamba ninamsema Isaka wala simsemi mwingine. Kwa maana hiyo maswali ulionayo ndani yakomee hapo. Sasa watu wengi huwa wanajitahidi kwenda kumtoa Isaka, alafu wanapoenda kumtoa Isaka hawamtoi Isaka waliokusudiwa, wanamtoa mwingine tofauti. Yaani badala ya mtu kumtoa Isaka anamtoa Ishmaeli, alafu anafikiri Mungu atamtazama. Anaenda anarudi, anamtafuta Ishmaeli, alienda kona gani? Anamchukua, anaongea uongo uongo pale, anajidanganya nafsi yake, anaenda sasa anamtoa Ishmaeli. Lakini kumbe Mungu alimtuma kwa Isaka. Na wanapokosea hivi, mwisho wanawachinja wakina Ishmaeli wao, wanawachinja wakina Isaka wao. Kumbe hatima ya Isaka iliishia njiani, wala haikufika mbali. Akatokea kondoo akareplace ile nafasi yake. Tano, Mungu alimwagiza akamwambia, katika mlima mmoja nitakao kuambia. Maana yake jitenge na jamii. Swala hili ni la kwangu na wewe. Lakini mtu anapofikia mahali kama hapa, anatafuta kwanza umati anaueneza. Wewe mtu unakuwa bado imani yako haipo kwa Mungu, ipo kwa watu. Unatafuta msaada kwa watu. Maana yake bado imani yako haipo kwa Mungu, ipo kwa watu. Hauna tofauti na watu wanaoamini damu ya Yesu na jina la Yesu, lakini wanatumia chumvi na maji kila mara kila mara, pasipo hata na ufunuo wote kupitia Roho Mtakatifu, mafuta, vitu kama hivyo. Maana yake imani yako ipo kwa watu, haipo kwa Mungu. Ingelikuwa Mungu alikuwa anaenda holela namna hii, asingekuja kwa Ana kwa design alivyokuja, asingekuja kwa Samson design alivyokuja. Wakati amekuja kwa Samson, alikuja kwa Samson kwa design ya ajabu sana. Samson anaenda, anafika tu Timna, cha kwanza badala ya kuona mazingira aliyotumwa na Mungu, anaona mwanamke. Na wazazi wake wakashindana naye sana. Walivyoshindana naye sana, hawakumsikia Mungu, lakini neema ya Kristo ndani ya Samson ilisema sawa sawa na Mungu alivyokuwa anataka. Na wanashindana naye juu ya binti ambaye yeye alimpenda. Lakini mwisho maandiko yanatuambia kilikuwa ni kisa Mungu alikitengeneza kwa ajili ya Samsoni kuwapata Wafilisti, kwa sababu waliletwa kwa hilo. Kwa maana hiyo, kumbe wangemsikiliza Mungu, ingekuwa rahisi sana wao kumwelewa mtoto wao. Naona mzee Zakaria wakati anauliza juu ya Yohana, ilibidi apigwe ububu, kwa sababu angeenda kujichanganya na watu, angeanza kunena mambo yasiyofaa, na angezidi kuongea vitu visivyofaa, angeuliza maswali yasiyofaa mbele za Mungu. Kwa Mungu akaamua kumpiga ububu mpaka Yohana atakapozaliwa, ndipo alipoweza kuongea. Sasa unajiuliza hivi vitu, na ukiangalia Ana alikuwa amefungwa tumbo, ni tasa. Zakaria mke wake hivyo hivyo. Nenda kwa mama yake Yesu, amemzaa mtoto vizuri, Yesu Kristo. Na baada ya kumzaa yule mtoto, Yesu anamsikia Mungu, anasikia agizo la Mungu wake lililomleta duniani, lakini wazazi hawajasikia lile agizo, japokuwa walipewa maagizo tangu Mwisho wa siku wanamtafuta kwa tabu, lakini yeye wala hakutikisika. Walishindwa kuingia katikati ya kusanyiko, lakini walipita wajumbe wachache wakampelekea ujumbe kwamba Bwana, mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Sikia kauli ya Yesu. Yesu anasema, mama yangu na ndugu zangu ni wakina nani? Kwa sababu hawa nilioko nao hapa ndio ndugu zangu. Maana yake wao hawakujua kusudi alilobeba Yesu, hawakujua uzito, lakini yeye alishauona. Na hata leo wapo wengi wanaosemeshwa na Mungu vizuri, lakini wanaenda kutafuta ushauri kwa watu, mwisho wanapotezwa. Kwa ni bora ukarudi mbele za Mungu ili ukumbuke ama usikie sauti ya Mungu, ukamtoe Isaka kama Mungu alivyokukusudia, ama ujitambue ni Ibrahimu wa kweli ama ni shetani anakushinikiza kupoteza mibaraka. Na anasema utakapoisikia sauti yangu ndipo nitakapokuwa adui kwa adui zako na mtesi wa watesi wako. Lakini usiposikia sauti ya Mungu, watesi watakuvaa, watesi watakuvamia, watesi watakuharibia. Kwa ni vyema tuwe tunasikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu ukimchinja Isaka kabla hujaambiwa uchinje Isaka, ukilazimisha kuwa Ibrahimu, ukilazimisha kumtoa Isaka kwenye familia yako, wakati Isaka huyo Mungu hakukwambia, wengi wamebaki kwenye vilio. Unapomtoa Isaka lazima ukutane na kondoo. Ndivyo Mungu alivyotufundisha. Unapoenda kumtoa Isaka lazima kondoo atokee. Na Isaka hakuchinjwa. Namna ya kutoa sadaka, lazima umsikilize Mungu, kama Musa alivyoambia ya kwamba utakaposikiliza sauti yangu ndipo nitakapokutetea, nitakuwa mtesi wa watesi wako. Wengi wamefika kwenye mateso, wakaamua kuwatoa wakina Isaka pasipo kusikiliza maelekezo ya Mungu. Wakachinja wakina Isaka na mpaka leo hawajaona kondoo. Wakafuta kizazi chao na mpaka leo hawajaona kondoo. Wakaharibu mibaraka yao na mpaka leo hawajaona kondoo. Wakatoa kina Samueli ambao Mungu hakuwataka madhabahuni. Wakalazimisha usamueli madhabahuni. Isaka anasubiriwa kwenda kuchimba visima, hatokei kwa sababu ulimchinja, ulimmaliza. Visima vya Ibrahimu mpaka leo havijafukuliwa kwa sababu Isaka alichinjwa, alimalizwa. Kwa ni swala la kurudi mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu. Na kumsikiliza Mungu ni nini anachotaka kutuambia? Kwa sababu watu ukiangalia upande wa Manoa utakutana na kitu cha design hiyo hiyo. Ni maeneo ambapo wakina Isaka wanapozaliwa, wakina Samsoni wanapozaliwa, wakina Samueli wanapozaliwa, ni maeneo ambayo tunapaswa kuwa makini sana kwenye mazingira. Kilichokuwa ndani ya Ana ni kumpendeza Mungu, na kwa kuwa Mungu alimtolea aibu, akaamua kumpeleka mtoto madhabahuni ili ampendeze Mungu. Na wakati kwa Ibrahimu, Mungu alitafuta kupendezwa na Ibrahimu. Je, Ibrahimu unapendezwa na mimi kiasi hicho? Na Ana naye akaja kulifunua wazi, mimi Mungu bila kuniambia nitampeleka mwenyewe. Kwa maana hiyo, kumbe Mungu alichokuwa anataka, huyu mtoto ni wa ahadi kwa design hii. Sasa umeomba, umelia miaka mingi, nimekupa huyo wa pekee, namtaka, utanipa ama tena utaninyang'anya, utaninyima? Amekuja duniani kwa faida ama kwa hasara? Nimekupa huyu mtoto, atakuwa na faida kwangu. Kwa sababu neno hili utakuja kulielewa vizuri kwenye neno lingine linalosema tofauti juu ya Ibrahimu na watumishi wengine wa Mungu, ama Ibrahimu na watu wengine, tofauti yake ilikuwaje? Kwa hiyo tutakuja kujifunza, utalielewa vizuri.
Asante sana na Mungu akubariki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, tusaidie kusubscribe pamoja na kusambazia rafiki zako link yetu kama mchango wako mbele za Mungu katika kujenga ufalme wa mbinguni. Amen. Ubarikiwe sana.